Kutoka chama cha UPDP ambaye anazungumzia masuala kadhaa ikiwemo nafasi ya katiba mpya katika kampeni za mwaka huu. Katika mazungumzo yake na mwenzetu Nurdin Selemani, Dovutwa anaanza kwa kueleza jinsi anavyoendesha kampeni zake katika uchaguzi wenye ushindani mkali.
Mimi nafanyia kampeni kwa wapiga kura, na kuna tatizo la mitazamo. Baadhi ya Watanzania wengi wamezoea kwamba wanasiasa wafanye yale yanayofanywa na CCM. Kwa hiyo kama hukufanya ambavyo wanafanya CCM, basi unaonekana hujafanya siasa. Sio kweli. Kila mtu ana modi yake ya siasa. Kwa hiyo mimi siwezi nikapoteza muda kuiga kila napokanyaga CCM na mimi nikanyage hapa. Napokanyaga Chadema mimi hapa, hapana. Sifanyi. Kwa hiyo mimi nakutana na wapiga kura, na lazima tuelewe uchaguzi si kwamba maadamu unavuta watu wengi katika mkutano basi ndio hivyo hivyo itakavyokuwa kwenye siku ya kwenye boksi la kura. Sio hivyo. Kushinda goli ni kitu kingine na kukubaliwa goli ni kitu kingine. Kwa hiyo watu wasijenge dhana kwa sababu nakusanya watu wengi basi nitapata kura nyingi. Wale wanaokuja pale wote sio lazima wawe wako.
Umesema ardhi, mazingira pamoja na wastaafu, lakini vijana sasa hivi wamekutwa na huu swala la kutaka tu mabadiliko. Vipaumbele ni hivyo tu.
Vipaumbele vyangu hasa hasa, cha kwanza ambacho nitakisimamia, watu wakinipa ridhaa na hata wasiponipa ridhaa, baada ya uchaguzi, ardhi. Kwamba ardhi lazima wazawa wazalendo waheshimiwe. Heshima atakayopata mgeni katika ardhi, kuheshimiwa ardhi ya mgeni ndiyo heshima hiyo hiyo apewe mzawa. Kwa hiyo vipaumbele vya UPDP ni ardhi, mazingira, wastaafu.
Mwaka 2010 ulikutwa na maradhi, baadaye ukaamua wafuasi wako wampigie kura Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Mwaka huu je, itakuwaje?
Tume ya uchaguzi iliniandika mimi Yami na Solo, sio Fahmi. Sasa Yami sio Fahmi, na ndio maana hata katika uandishi ukisema Ali A L I na Ali A L A L L Y, hivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa watu wengi hawajui. Ukisema Steven S T E V E N na ukisema Steven S T E F P H E N, hicho ni kitu kingine. Sasa watu hii hawakuelewa, badala yake waliona kwamba mimi nimemwambia kula zangu zimpe Kikwete. Mimi ni muungwana na ungwana ni mali yetu.
Kampeni za uchaguzi na uchaguzi wenyewe unavyoelekea umeonekana ni wafarasi wawili, ambao upande wa CCM lakini pia kwa upande wa Chadema. Wewe ukiwa kama miongoni mwa Watanzania na mpiga kura, kwa upande wako unahisi kwamba yupi unaweza ukamuunga mkono?
Mimi nasema wale wote hawafai, hawafai totally, kwa sababu huu uchaguzi, yani wale walikuwa CCM wamegombana kule CCM, sasa wamechukua magomvi ya CCM wameyaleta katika vyama vyetu. Badala ya kuzungumza sera, tunashuhudia kujibishana kwa ugomvi uliokuwa ndani ya CCM. Wale mimi kwanza sina wasiwasi. Sina wasiwasi na Lowassa, sina wasiwasi na Magufuli. Mimi najua wale wakipata nchi leo, kesho watawauzi watu na 2020 nchi itakuwa haina mwenyewe.
Ukiwa na maana gani?
Hamna kiongozi pale. Wale wote wana jaziba wale. Wote wana jaziba. Hawataki kusemwa hata kidogo. Kusemwa kama hivi ninavyosemwa mimi hivi. Mimi naulizwa maswali na watu wananisema na hivi na hivi. Wale hawasubutu, na ndio maana wanalindwa kama malkia wa nyuki. Sasa kusema kuna kiongozi pale mimi simuoni.
Kuna hili swala la katiba mpya, walikuwa ni mmoja wa wajumbe wa bunge maalum la katiba, lakini kwenye majukwaa tumekuwa tulisikii sana likizungumzwa, licha ya kwamba uwepo wa katiba hiyo pia ndio ilikuwa sababu ya kuundwa kwa Ukawa wenyewe ambao leo wanaonekana wamepata nguvu.
Kwa upande wako wewe hili umelizungumziaje kwenye majukwaa?
Mjadala wa matakwa ya katiba ndiyo yalimsukuma Kikwete aone kwamba pamoja kwamba halikuwepo katika ilani, lakini vema nikalimaliza hili swala katika kipindi changu ili nchi watu wafanye mambo mengine na nchi na amani na utulivu. Kweli tumeenda Dodoma, tumekaa mpaka tumetoka na katiba inayopendekezwa, iko hapa katiba inayopendekezwa. Sasa mimi nasema wale waliokuwa wanatetea serikali tatu ndio wamewota down hoja ya katiba katika uchaguzi mkuu huu, kwa sababu wale waliokuwa wamesimamia serikali mbili pamoja na mimi ndio hao wamewachukua kama wagombea wa vyama vyao, vyama umoja wa Ukawa.